Ruto simpigii kura, amenajisi nchi bila kutumia hata condom.
Ni fire si fire.
Ni fire si fire.
Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse.
Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure.
Nilishtukia juu ya usingizi, mlango, mtu amepita na mlango, na harakati alipita na mlango, kitu ya kwanza yenye alichukua ilikuwa mwiko yenye napikia.
We have leaders wenye wanaogopa Ruto kuliko hata shetani. That's the reason why wakiambiwa leo barabara inatengenezwa, wao wanafunga macho, wanasema ni ukweli, barabara inatengenezwa. Ruto aliuzia hao watu uoga, wakanunua uoga ikaingia mpaka kwa damu yao. That's the reason why they don't think beyond.
Nani anajua seneta wa Taita Taveta? Nimpatie shilingi 1,000. Enywe neno mumenyile muriena wasi oundo bandu bano sebabonanga khwate TV ta. Hamuna stima? Oh, ndio maana hamujui. Nani anajua seneta wa kaunti ya Taita Taveta? Wewe ulipigwa risasi, hebu kuja uniambie huyo. Kuja. Seneta wa kaunti ya Taita Taveta, nipe jina yake.
Danson Mungatana.
Danson Mungatana ni wa Tana River. Kaa chini. Ewe, we upone kwanza. Ikhalasi uone kwanza wasi. Ikhalasi uone kwanza. Nani anajua? Mama, unajua wewe? Kuja. Kuja. Khane nyonyo se mwenya nga chisendi. Mwenya njukhete chisendi chino Nairobi. Se mwenya muliakho cha Nairobi ta. Mama, senator wa kaunti ya Taita Taveta.
Mwadime.
Mwadime ni nani? Wewe kaa chini bwana, hujui. Haya. Pesa imepotea kwa sababu saa hii wale watainua mkono wamesha Google. Rudi huko, ulikuwa wapi? Rudi huko. Ala. Senator wa Taita Taveta anaitwa Johnes Mwaruma. Amenituma na shilingi 100,000. Pigie yeye makofi.
Na mimi nataka niulize swali la mwisho. Kati ya William Samoei Ruto na Gachagua, mnapatia nani president?
Get ready, get ready, get ready.
Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
It's about to go down.
Gachagua.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Wakamwacha akiwa paralyzed.
I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
William Samoei Ruto atawania kiti kwa chama cha ODM. Wewe kama mmoja wa wale wa ODM mtachukuliaje?
Sisi hatutaki dhambi ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto abaki na hiyo UDA yake. Mambo yake tunasikia fununu kuwa anakuja ODM. Hatutaki dhambi. William Samoei Ruto ana dhambi bwana. Ana dhambi kushinda yule alisulubisha yule Yesu. Dhambi zake ni nyingi. Hatutaki dhambi za William Samoei Ruto ndani ya ODM. Yeye ndiye amekuja akavuruga ODM. Hatutaki William Samoei Ruto aende na aende. Yes, abebe dhambi zake huko, aende apambane na Gen Z. Yes.
Unajua huyu jamaa alikuja hapa mlimani na Kenya akalete hustler narrative.
Continue.
Hustler versus dynasty. Akatudanganya, tukamuingiza.
Who did this to us?
God. Tangu aingie haongei mambo ya hustler.
Game over.
Haongei mambo ya bodaboda, haongei mambo ya mama mboga. Ilikuwa tu ni ukora, alitudanganya.
I heard Senator Wambua saying that William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday. He has not commented and he will not comment because he is the one who organized that attack with Kipchumba Murkomen and DIG Langat. So kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno, hataongea, yeye ndiye mwenye kutumana. And that attack was an assassination attempt by government. Na tunashangaa, niliuliza Kanja on his face, wewe ndio mkuu ya polisi, Polisi ndio walipiga kanisa. Unasema tunataka to report. How do you report police to the police? How do you do it? There is a squad, a killer squad called Sierra of 12 people iko hapo Nairobi under the regional commander wa Nairobi anaitwa Collins Seda. Ndio walitoka Nairobi wakakuja hapo Mathira, Kamunyaka, wakakula breakfast hapo kwa MP, wakakuja kuua sisi kanisani na kuumiza kina mama. So we are saying hiyo watu kama mtawashika mwashike, kama hamtaki pia ni sawa, but we have said that enough is enough and people of Kenya cannot be intimidated anymore. So Reverend, thank you very much for that message, imetusaidia. Mimi nataka ni confirm sisi katika DCP we are committed to the alternative.
And they delayed, they report, they brought us at the time, and on that day, they did not say, they did not do what, they did not do what, they did not, huh? And
We saw the president akizuru nchi, akitembea huku na kule kama mawimbi, akienda kulaunch 22,000 na mahelikopta na machopa. And someone asked, why would you put an event ya over 10 million, hata hiyo nimeiunderrate, to give youths 22,000? And then there was this instance, sijui kama mliona Ukambani, a youth akatumia hiyo pesa. The president asked for the phone, looked at it and he was shocked. Ati guy, yani haukuwa na pesa ingine, ulikuwa unangoja tu. I'm like, what? You have, this government has weaponized poverty. They want us to be poor.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kama alivyosema.
Ati akikupatia hiyo 22,000 uko yes, mheshimiwa. Oh my God, king, the conqueror, the emperor, the champion.
Tunazivaa tunakula pesa lakini One time sisi ndio Sifuna, au sio?
sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna one time.
One time.
One time. Ni UDA lakini one time. Hizi tumejaa ngori. Tumejaa ngori.
Kisha hakuna rais amewahi enda taa moja Kenya. Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes cast in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto? Hata ukiketi tu nyumbani upime, upime tu, wanaweza shinda William Ruto? Kwanza hawatakubaliana candidate, hawatakubaliana chama, hawatakubaliana sera. Sisi mpango yetu itatusaidia ni Rais William Ruto amalize hii kazi 2 years ile.
Some of us have nothing else other than our names.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kama alivyosema.
I have personally been a member of the Kenya Hospital Association for 24 years. I have taken no plea before the Anti-Corruption Court 1. Unlike the patron, some of us have not even been to the International Criminal Court.
Hii ni Kenya bwana, nywele ngumu.
Eh? Hapa si Uganda ama Ethiopia.
This Kenya si Uganda na hapa si kwa nani?
Hapa ni Kenya.
Si kwa Suluhu.
Na mimi niko na national identity ya Kenya.
Yeah.
Hata nikikuonyesha ndio hii bwana.
Yeah, we are not foreigners.
Eh? Unaona? Mi si foreigners.
Si ni citizen.
Nifinywe hivi. Amerika lita moja ya mafuta ni pesa ngapi sasa hii?
Yeah.
Uganda ni pesa ngapi? Kama tuko na fueli Kenya, tuambie fueli yetu ya Kenya ilienda wapi?
Hawa walifanya nini yao tuko kadi.
Eh?
Wanasema vijana wachukue kura.
Eh? Mimi hata kura sitaki.
Wakisema tuko kadi, tena wanaenda wanavamiwa.
Na siwezi chaguana.
Who are these people behind this?
Mimi siku ya kura, kura yangu nitaweka kwa choo.
Unataka gun Mluya na Jaluo. Kama unataka maendeleo, Mkikuyu na Mkale. Tumelaaniwa. Si Waluya na Wajaluo. Sasa hii ukienda gym imejaa. Jina utapata Wamalwa Omondi. Waluya na Wajaluo ndio wako gym sasa hii. Hao ndio wanajua vita. Wakale wako kazi kwa kampuni.
Hiyo ni kweli.
Wakikuyu wako kazi kwa kampuni. Mjaluo naye amebeba chuma hadi hii imepasuka, unaona hivi. Unasikia ni mbaya. Sasa hii unasikia Wajaluo wanasema ni mbaya, weka mawe ni mbaya. Bwana tuwache kutumiwa.
Wajamaa, kwani ile rafiki yangu Steven Sifuna anataka kuwa president? Nimeona yeye Kisumu bwana, watu wametoka karibu milioni 2. Yaani watu walikuwa wanakanyagana venye anapendwa bwana. Huyu Steven Sifuna kumbe ni mtu kali hivi. Huyu si rahisi. Na nilikuwa nadhania Kisumu ni ya UDA ama ni ya Gava. Kumbe bwana, hii area bwana wanapenda Sifuna na hii Linda Mwananchi ama Linda Nchi. Hii Linda Nchi hii mimi naona inaelekea mahali. Ai, Sifuna, hata mimi ni Sifuna sasa. Thank you.